Cha kwanza ni wapongeze walioandaa ligi kwa maana ya kuona umuhimu wa ngao ya jamii kama wanaume, hilo niwapongeze sana. Lakini la pili, na kwenda kwenye fainali, lakini haiwezi kuwa rahisi kwa sababu sijajua mpaka sasa hivi nitacheza na nani kwenye fainali, lakini naamini yoyote atakayekuja mbele yangu nitacheza naye na nitapambana naye kuhakikisha napata hizo alama.
Swali lingine? Yes.
Unaelekea mchezo wa fainali coach, na mimi naitwa Jadu, natokea Mpenja TV.
Tufahamishane majina na chombo unachotoka tafadhali.
Unaelekea mchezo wa fainali, pengine ikawa ni Simba ama ikawa ni Yanga.
Naomba tuzungumzie kwanza dakika 90 za mchezo wa leo kabla ya kwenda kwenye michezo ya mbele.
Yes, ndipo hapo.
Kwa tu base kwenye mchezo wa leo kwa sababu nia ya hiki ni ndani ya dakika 90 nini ambacho kimetokezea.
Swali langu.
Baada ya hapo ndio tuende mbele tafadhali. Swali lingine? Swali lingine? Yes.
Isambuzi Globe. Mwalimu, hongera kwa ushindi.
Asante.
Pengine mechi ilionekana kama mlianza kwa tempa ya chini hivi. Pengine tuambie sababu ilikuwa ni nini, kutokana na namna ambavyo wachezaji wako wamekuwa na michezo mingi ya hivi karibuni, lakini tuambie pia changamoto ya mchezo ilikuwa ni ipi hususan kwenye kipindi cha pili, kwa sababu hamkuweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia hatukuona mkipata bao kwenye kipindi cha pili.
Cha kwanza niweze kusema kwa mechi kwa ujumla ilikuwa ni nzuri, lakini wachezaji wangu kama nilivyosema wana fatiki kubwa ambayo wameipata toka ligi baada ya ligi kwenye CECAFA, kutoka kwenye CECAFA kwenye timu za taifa, wanabadilishana hivyo. Kwa hiyo hawajapumzika kupata muda angalau hata wiki waseme wako nyumbani wamepumzika kabla ya kitu. Yaani tumetoka juzi kwenye mashindano, tumeingia siku moja ile ile tumeingia kambini kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo wana fatiki kubwa. Kubwa tulienda tu kufanya training za mwisho kwa maana ya kurecover na kuja kucheza mechi. Na ndio maana niliwaambia dakika 45 za mwanzo tumia nguvu zako zote, kacheza kwenye dakika 45. Na ndio maana tukalazimisha tukapata magoli mengi, ili mradi nilitegemea kama mchezo ungekuwa vile ulivyokuwepo, basi kuna baadhi ya wachezaji ningebidi wapumzike ili wengine waendelee. Lakini nilipoona Fountain wamerudi kipindi cha pili tofauti, na kweli niwapongeze Fountain, wamecheza kwenye kipindi cha pili, walikuwa kweli wanatafuta nafasi ili wafunge, na wachezaji wangu walirudi wakawa wako chini. Kwa hiyo hata ile plani ambayo mimi nilitegemea niweze kufanya mabadiliko baadhi ya wachezaji, nikawa nashindwa, kwa maana naangalia situation jinsi inavyozidi kwenda. Lakini kwa yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu wameweza kumaliza, hatujaweza kupata bao lolote kwenye kipindi cha pili, lakini ukweli ni huo, watu wako katika fatiki ya muda mrefu.
Asante. Swali la mwisho kwa kocha. Kocha, shukran na hongera sana kwa kuelekea finali.
Aya, asante sana.